Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Salimia, salimia watu.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Simama.
Naitwa Margaret kutoka Ndoni.
Wewe una shida ya tumbo. Na hii tumbo yako saa zingine huwa inakuja inakuwa na gas. Ni kweli? Si kweli?
Mm.
Na hiyo shida haingi yaingia wakati huu. Hiyo shida iliingia ukiwa mtoto mdogo. Sio sasa imeanza. Kile kingine ambacho ni sababu nitakueleza baadaye. Alafu katika hali yako ya masomo, haukusoma vizuri. Haukusoma vizuri na ulikuwa na shida. Na pia katika nyumba yenyu, naona manyoka, nyoka, nyoka. Uchawi. Uchawi. Na ndio umesumbua maisha yako. Kuna vile huwa saa zingine, wacha nikupatie mfano. Kuna vile ile roho huwa inakuja sababu ni ya uchawi katika generation zenyu, inakuja inagonga hapa. Hapa unasikiaga aje?
Kuna wakati palikuwa panadunda tu.
Hapa. Panadunda. Hiyo ni roho ambaye huwa inakuja kusema. Kwa saa hii imenyamaza.
Iliacha saa hii nishikangi.
Saa hii imenyamaza. Lakini siku ile utapata sababu ni kama kunyamazishwa, ni sababu na wewe unaonekana umetoa dhabihu nyingi sana. Nyingi. Umeenda kwa watu wa kweli, kwa watu wa uongo, kwa watu wa shetani. Kila mahali umeenda. Nitakwambia kitu moja. Na ndio nakuuliza. Nani anaitwa Mutinda?
Mutinda. Ni kazini yangu.
Kazini yako, ako wapi?
Anaishi Mombasa.
Anaishi Mombasa. Ako na majini. Unajua hivyo?
Hapo sijui.
Ujui? Ako na maroho za majini za kumuinua katika hali ya maisha yake. Na pia hata yeye mwenyewe anateseka kupitia hayo maroho. Anateseka. Na katika boma yenu, katika ukoo, niongee hao baba mdogo, baba mkubwa, umeelewa hiyo ukoo? Roho wa kutokuoleka huwa unazunguka mahali pale. Kuna wakati kwenyu nyumbani hakungemaliza wiki mzima kabla mjaua nyoka.
Kweli.
Ni kweli?
Mm.
Na hiyo ndiyo ambaye Mungu ananifunza kuhusu uchawi uliokuwa katika kwenyu. Ndiyo saa hizi mmeanza kumaliza. Na lakini bado kabisa tunaongea mambo ya uchawi huko kwenyu. Lazima uombewe wewe. Na kuna shida inaweza kuja katika kifua chako. Nitakuombea. Unaona titi lako la left? Unasikianga namna gani?
Vile tulifunga kazi nikaenda ushago ndio nilianza kusikia pana umauma.
Kuja hapa na hizo maroho za kwenu. Inua mikono juu. Baba, ninakuja mbele zako ni sababu ya huyu dada. Nakuja kuvunja kila laana katika boma yenu. Navunja kila laana in the mighty name of Jesus. Laana za kwenyu, pepo za kwenyu naziangamiza. Come out. Come out. Toka kwa huyu dada. Fungua maisha yake. Fungua haraka. Come out. Toa. Toa hiyo. Toa haraka. Toa. Out. Come out. Toa hiyo. Toa haraka. Toa haraka. Fungua maisha yake. Ninaachilia moto in the mighty name of Jesus. Come out. Fungua hiyo roho ya nyoka. Hiyo roho ya nyoka nimeikamata. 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 Come out. Toa. Come out. Toa haraka. Navunja, naharibu Nabomoa in the mighty name of Jesus. Come out. Toa. Toa hiyo. Toa hiyo maroho. Naziangamiza. Nazibomoa in the mighty name of Jesus. Toa, toa, fungua, fungua, fungua. Fungua ye, fungua. Fungua, toa. Toa, toa hiyo. Toa haraka. Come out. Come out. Toa haraka. Toa. Toa haraka. Toa haraka. Toa haraka. The mighty name of Jesus. Na achilia moto juu yako. Hakuna hata moja itakayebaki ndani yako. Nimewakamata, nimewavunja, nimetoa, toa, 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 toa yote. Toa. The mighty name of Jesus. Kila roho za nyoka, kila roho za magonjwa, kila roho zote naziangamiza in the mighty name of Jesus. Nazitesa, zinazitesa kwa jina la Yesu Kristo. Nazitesa. Come out! Come out! Come out! Toa. Toa kansa. Toa mahali kansa umeficha. Toa. Come out. Toa. Wacha kumtesa tena. Toa haraka. Ninaangamiza kila roho zote zilizomkamata tumbo yake na bomoa kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Natangaza uhuru, uhuru. Be free in Jesus mighty name. Umefunguliwa dada.